Wewe nilikwambia nini wakati unamuoa? Nilikupa madini gani?
Wakati namuoa.
Eh.
Mimi uliniambia mwanamke apigwe, anapigwa na upande wa kanga.
Eh.
Ndio nilichofanya.
Ndio ulichofanya.
Eh.
Ah, hapo umemfanyaje hivi?
Huyu nimempiga lakini nimempiga na kanga. Kama mimi kama ulivyonielekeza.
Kwa hiyo tutakununulia mdogo wangu umempiga namna hii, pande gani wa kanga?
Kuwa mkweli. Sasa hivi tutakosana. Huyu umempiga hivi kwa nini? Kosa kwanza uliompiga, yaani kwa nini umempiga? Pili, umempiga na nini mpaka mtoto wa watu anakuwa hivi?
Mimi huyu nimemkuta na kuna meseji za wanaume. Tukakosana. Nikafuata kama ulivyonielekeza. Mimi huyu nimempiga na kanga. Mimi sijampiga na ngumi wala nini. Nimekupiga ngumi mimi wewe? Nimekupiga buti mimi wewe? Yeye mwenyewe shahidi, nimempiga na kanga. Mimi kaka kama ulivyonielekeza. Mdogo wako nimempiga na kanga huyu.
Sasa kanga gani tukaumia hivi? Kanga inaweza kumuumiza mtu hivi?
Wewe una kanga gani?
Si ile pale chini ile. Mimi nimempiga na ile pale kanga, ile pale.
Kwa hiyo una hakika tukichukua hiyo kanga tukikupiga na wewe, kama yaani tukikupigia kanga utakuwa na yeye kama hivi?
Kwa ile kanga?
Eh.
Eh, kwa ile kanga nakuwa kama yeye.
Hamna shida. Mama. We kidege.
Eh?
Kwa hiyo ndo kanga. Ulikuwa unataka kuua mtoto wa watu?
Mama wewe.
Jamani. Labda sasa ngoja mimi nikuoneshe kitu. Yaani hii sawa. Ngoja uone. Yaani hii sawa, hii kanga ukiishika kama hivi, ukalifunika ili koleo, ukalifunika kama hivi. Jamani, hii sio kanga hiyo. Si kanga hii.
Ndio maana nikakuuliza tuchukue sasa hii kanga, sawa? Tukupige nayo wewe pia tuone itawezekana utakuwa kama yeye.
Si utaniumiza sasa.